Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi. Nimewaita kwa lengo la kuwapatia bima ya afya ambapo hii inaitwa CHF iliyoboreshwa, bima ya afya iliyoboreshwa, na jumla ni kaya 7. Kwa hiyo nimeona jeshi la polisi tutoe, tusaidie kaya 7 kwa kuanzia. Kwa hiyo ni kaya 7, lakini jumla ya wanufaika ni 42. Kwa nini tumefanya hivyo? Mimi nimeona kwamba kuna mahusiano ya afya pamoja na usalama, yaani usalama wa afya pamoja na sisi jeshi la polisi jukumu letu la kulinda maisha na mali za raia ni mambo ambayo yanaingiliana, kwa maana kwamba neno usalama ni swala kubwa kweli. Unaposema usalama lina mambo mengi. Kuna usalama wa afya, kuna usalama wa chakula, lakini kuna usalama ambao tunauangalia sisi kwa maana ya uhalifu. Sasa sisi tukasema haya mambo kwa sababu yanaingiliana ya dhana ya usalama kuwa pana, nikaona ni vema niangalie kwenye swala la afya. Sisi tunataka mshirikiane na jeshi la polisi katika falsafa ya ulinzi shirikishi, polisi jamii. Tunasema ndugu, jamaa zenu, watoto wenu pamoja na nyinyi tushiriki pamoja, tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini hili uwezo ukafanikiwa ikiwa watu hawana afya njema, ikiwa watu hawana uhakika wa kuwa na afya zao zikiwa salama, yaani wakiwa salama kiafya. Wale walinzi wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi wasipokuwa na afya, au baba zao au ndugu zao wasiokuwa na afya, hawatashiriki vyema, watakuwa na waza. Kwanza huwezi kufanya hizi kazi za ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tukasema ni vema tu tuwashirikishe. Lakini jambo lingine, sisi ni sehemu ya jamii. Polisi ni sehemu ya jamii. Tumesema tuoneshe mfano. Sio kwamba sisi tuko nje ya jamii, tunaishi kwenye jamii, nyinyi ndugu zetu. Tukasema tuoneshe mfano ili watu wengine nao waige. Kwa hiyo hii itakuwa ni chachu ya kuweza kusaidia katika utekelezaji wa mipango mizuri ya serikali ya kuwapatia bima ya afya. Tunasema bima ya afya kwa wote.
Hii kadi hii inanisaidia kufatana na matibabu yaliyoko, manake nina changamoto wa kuweza kupata hela, pesa za kuweza kunisaidia matibabu. Sasa hivi sina uwezo wowote. Ni hii ndio itakayo nisaidia saa yoyote nikiumwa. Ninaenda hospitali, naumwa, naonyesha kadi yangu na ninaenda kulazwa ama naenda kutibiwa saa yoyote. Kamanda wa polisi ninamshukuru sana kwa ajili amenifikiria na kuweza kunifikiza kituoni na kunijali yeye kama kamanda pasina kuweza kuninyanyasa. Amenijali kuweza kuniita na kunifikiza hapa na kunipatia kadi hii kwa ajili ya saa yote mimi naumwa na naenda hospitalini.
Kwa majina yangu naitwa Rose Brian Zakaria na kama Gugu, mtaa wa Majengo A. Namshukuru sana Kamanda George Katabazi kwa msaada aliotupatia wa bima za afya. Itatusaidia kwa ajili ya matibabu na hata itamsaidia mama yangu kwa sababu ni mgonjwa, itamsaidia, atapata dawa. Tunasema asante sana, tunamshukuru Kamanda George Katabazi na makamanda wengine wote waige mfano wa George Katabazi.
Jina naitwa Elibariki Michael, ni afisa mwandikishaji wa bima afya CHF iliyoboreshwa ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Babati. Kipekee ni mshukuru kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, Kamanda George Katabazi, kwa kuweza kuandikisha bima afya wananchi wenye mahitaji, lakini kipekee kuona familia ambazo zina changamoto, zaidi yote kuona kaya ambazo ni duni kuisapoti kuweza kuandikisha bima afya.
Lakini mshukuru kipekee kwa moyo wake wa kipekee. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Nakushukuru sana kamanda kwa moyo wako wa kutoa. Lakini hii ni mwanzo tu. Tunaamini ataendelea kwa ajili ya kusapoti wananchi. Lakini pia sasa ni nafasi hata kwa kamanda wengine, watu wengine wenye moyo kwa ajili ya kusapoti watu wenye makundi maalum, wanaweza ni fursa yao sasa kufanya jambo. Lakini kipekee bima hizi za afya za ICHF iliyoboreshwa, unapata huduma katika vituo vya afya vya serikali nchi nzima. Lakini zaidi ya yote unapata huduma katika zahanati yetu ya polisi ambayo ni zahanati ambayo inafanya vizuri ndani ya mkoa wa Manyara, lakini zahanati ambayo mwananchi akienda kupata huduma anahudumia vizuri, na ni zahanati ambayo inafanya vizuri zaidi katika mkoa wa Manyara, lakini na wageni wote. Kipekee nikushukuru sana kamanda. Nadhani ni kamanda wa kipekee ndani ya nchi yetu sasa ambayo ameweza kuandikisha wananchi bima, kufika katika maeneo yao ya makazi na kuona haja ya kuandikisha bima ya afya. Tunakushukuru sana kamanda. Tunaomba usiishie hapa, lakini nitoe wito sasa kwa wananchi wenye moyo, viongozi mbalimbali, ni nafasi yao na ni fursa sasa kuweza kuandikisha wananchi makundi maalum. Kuna yatima, wajane, lakini kuna makundi ambayo wanahitaji msaada wao, wanaweza kufanya sasa. Sasa kamanda wetu kama kiongozi ambao ni kioo chetu cha jamii, lakini kamanda ni mfano kwa watu wengine. Tunakushukuru sana kamanda.